Kwa jina naitwa Robert Patrick Mchunguzi. Mimi ni mkurugenzi wa Robiwani Pharmaceutical, tunahusiana na utoaji huduma wa afya. Mimi ndio mtu wa kwanza kumwambia Mandonga, sitaki kuona ukipigwa. Alikuwa anacheza na mashabiki kwamba ukipigwa tunafurahi. Tuko na wewe mpaka hatua ya mwisho, tuhakikishe unakufa, tuko na wewe. Nikasema hii haiwezekani. Piga mtu, lete ofisini, tutatibia. Sina mengi ya kusema, nasema tuwasupport watu wa ngumi, ngumi ziwezi kwenda mbele. Tuko pamoja.
Nairobi. Ujumbe wetu sisi ni kwamba pambano la juzi ndio la mwisho la kusindikiza matajiri. Wana Morogoro tunataka tuone matokeo ya kushinda kwake, tuone anapata pesa, tuone anapata maendeleo. Si kweli jamani? Kama tulikuwa tunafanya kwa ajili ya mzaha, kwa ajili ya fun, sasa tunaenda kufanya kama kazi. Lakini pia nimpongeze ndugu yetu Twaha Kiduku kwa kuonyesha njia. Na naamini sasa hivi Morogoro nikiwa napita kwenye mitaa huko, mtakuta viroba vya mchanga, watu wanajifunza ndondi, watoto wanajifunza ndondi kwa sababu ni mchezo ambao unalipa na utatubeba. Sawa jamani? Lazima na sisi kama serikali tunaenda kuwekeza nguvu kwenye kukuza mchezo wa ndondi Morogoro, kwa sababu tuna mabondia wa kutosha kabisa. Nimpongeze mwalimu kwa kazi nzuri ambayo anaifanya kutuandalia vijana. Lakini mwisho nimkaribishe ndugu yangu Twaha aje hapa mbele, kaka yangu Chomoka, basi angalau hata muweze kupunga ili wananchi waweze kuona. Karibuni hapa mbele. Tunaye diwani wetu wa Mkundi, lakini basi na mimi muone kwamba anaendelea kutusapoti. Mheshimiwa mbunge tuko naye anaendelea kusapoti ngumi ndani ya wilaya yetu na jimbo letu, na kaka yetu hapa Twaha, yeye haongei kama anavyoongea Mandonga. Mandonga ana maneno bwana. Huyu bwana anaongea, lakini Twaha anajua nikimpa akiongea maneno matano nitampa hata zawadi. Lakini basi ngoja tumsikie, labda leo atakuwa na la kwake. Karibu sana usalimie.
Mimi ndugu zangu, kwanza mimi nawashukuru kwanza kwa support yenu na upendo wenu ambao mmenionyesha mimi na pia mmemuonyesha kakaangu Karim Mandonga. Na kikubwa na mimi kwa pigana naye naambia ndugu yangu bro, muda wa comedy uishe, hebu tuwe serious au sio? Na bro kanielewa, naona na cabinet yake na mwalimu wake wameelewa hilo swala na naona mpaka amefanya vizuri. Na kikubwa zaidi tutaendelea kushirikiana, nisiwe Twaha Kiduku peke yangu, tuzidi Morogoro, tuwapige watu wa Dar es Salaam na watu wa mikoa mingine na Tanzania kwa ujumla. Morogoro inaonekana ndio namba 1. Mimi ndugu zangu, kwa mimi nawashukuru sana. Shosho Makodinta bendera chuma shokari.